Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 12 tunapoelekea kumaliza kabisa robo ya tatu ya mwaka 2021, kitabu cha Pumziko katika Kristo. Na somo la leo linasema Nabii Mwenye Wahaka. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunafurahi na tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kutafakari maandiko yako matakatifu. Tunakuomba ututakase, utupatie Roho wako Mtakatifu, tusaidie na utupatie maneno sahihi ili mjadala huu ukawe baraka kwetu na kwa mtazamaji na msikilizaji yote anayeambatana nasi. Twakushukuru kwa kutatenda hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, tumeshuhudia katika robo hii miito ya pumziko kutoka mtu mmoja mmoja hadi familia na kutokea familia hadi taifa. Tumeona jinsi Mungu alivyotumia watumishi wake kufikisha miito hii. Na sasa katika somo la juma hili linatuonyesha nini juu ya miito hii kutoka kwa Mungu aliye upendo?
Ninakushukuru mwenyekiti. Katika juma hili tunaingia katika somo kabla ya nadhani mwisho wa robo au somo la 12, na ninashangazwa na kile ambacho tunakitazama juma hili juu ya mwito ambao ulipitia kwa mtumishi wa Mungu nabii aliyeitwa Yona mwana wa Amitai, ambaye anatushangaza kwa namna mbalimbali kama ambavyo somo la leo linajikita kuangalia yaliyojiri hapo.
Ndio.
Ukiangalia namna ambavyo Mungu anaita na mtu ambaye ni mtu wa Mungu anakimbia wito wa Mungu. Baadaye unapoangalia unashangaa jinsi ambavyo namna Mungu anavyoongoza ile hatua ya kuenda kwa ajili ya wale wanaoitwa pia, na hatimaye yule mtu ambaye alikimbia anaingia katika kutoa ujumbe. Lakini baada ya hapo unaona jinsi ambavyo mtu huyu ambaye ni mtu wa Mungu asivyokuwa na utulivu yaani kwa maneno rahisi mwenye wahaka, kama ambavyo kichwa cha somo la juma hili kilivyowekwa, nabii mwenye wahaka.
Nabii mwenye wahaka.
Na unaona jinsi anavyokosa amani na hatimaye analia kabisa kwa ajili ya nafsi yake kwa sababu ya kukosa amani, akitamani kifanyike kibaya zaidi kwake, pengine alidhani ndicho kizuri zaidi kwa namna ya kusudio la nafsi yake. Na baadaye unashangaa kwamba pamoja na haya yote Mungu amekuwa naye hata mwisho, na tutaliona hilo kwa hatua. Naam, fungu letu la kukariri linaeleza azma ya Mungu ambayo inatupatia malengo yake yaliyobayana kwa watu wa namna zote, anaposema kwenye Yona 4 aya ya 11, Yona 4:11 ya kwamba na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Fungu letu kuu linapoingia hapa linatwaliwa kutoka kwenye kilele cha kitabu cha Yona, maana kitabu cha Yona kinaisha kwa swali. Sasa ili tufike hapo, basi somo la juma hili linatuongoza kumuona Yona nabii, kile tunachoweza kujifunza kutoka katika kukosa kwake utulivu na ukosefu wa amani, na namna ambavyo katika yale yaliyo hasi inabidi tujifunze kugeukia yaliyo chanya. Nikomea hapo.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina katika sehemu yetu ya utangulizi. Sasa Mchungaji Mika, kukimbia kwa Yona mwana wa Amitai kunatufundisha nini?
Asante mwenyekiti. Labda hapo ndio si kwenye wahaka wenyewe unapoanza kutokea. Yona nabii wa Mungu ambaye anaonekana katika Wafalme wa Pili 14 fungu la 25 kwamba alishawahi kupewa majukumu hapo nyuma, na labda nisome pale kidogo Wafalme wa Pili 14 fungu la 25, anasema hivi: yeye akaurudisha mpaka wa Israeli toka kuingia kwa Hamathi hata bahari ya Araba, sawasawa na neno la Bwana Mungu wa Israeli alilonena kwa mkono wa mtumishi wake Yona mwana wa Amitai nabii aliyekuwa Gathi Herethi.
Ndio.
Kwa hiyo utaona si kwamba Yona anatajwa kwa mara ya au mara pekee hapa.
Mm-hmm.
Anaonekana ni nabii ambaye Mungu aliona anastahimili kwenda. Maana Mungu hatutumi kwa yale tunayoweza, ila anatutuma kwa yale ambayo anajua atatuwezesha. Yona alipewa jukumu la kuondoka kwenda Ninawi. Ninawi, mji wa Ashuru, na inaonekana ulikuwa ni jukumu kubwa, gumu kubwa kabisa, gumu kwake kiasi kwamba hakutaraji kwamba anaweza kulimudu. Hata nimefikiria ni kwa nini mwongozo wetu unatuambia bila shaka kwa ajili ya ukatili wa jamii ya watu hawa, na hasa inaonekana kwamba wakati wa mtawala yule maarufu aliyekuwa anaitwa Sennacherib ambaye aliiteka Lakishi, kuna wakati tulisoma hapa alikuwa ameteka si alikuwa ameteka si miji 46. Alikuwa maarufu. Kuteka si hoja. Hoja ni kwamba akikuteka na kufanyaje.
Mm-hmm.
Mwongozo wetu unapendekeza kwamba kuna wakati walichuna watu ngozi wakiwa hai.
Mm.
Waliobaki wakapelekwa kuwa watumwa.
Mm-hmm.
Inaonekana walikuwa wakatili. Niliwahi kumsikiza mhubiri mmoja, sio alipata wapi ile, akizungumzia kwamba wakati mwingine hata walikuwa wanatoboa mama mwenye mtoto tumboni, wanatoboa tu waangalia amekaaje. Yaani walikuwa wakatili, na ukatili ule ni upande mmoja ambao unaonekana kama unaweza kuwa ulikuwa tishio kwa Yona, lakini kwa maana kwamba ikitokea akaenda, huenda wakati anatangaza tangaza wanaweza wakamshughulikia. Na hatuoni ajabu kwa manabii. Yeremia akitoa unabii vituko vile alivyokuwa anapitia. Tulishasoma hapa manabii wengine wanachukuliwa wanawekwa kwenye tope.
Ndio.
Na Mungu wakati mwingine anawafanya kielelezo hivyo hivyo. Na kwa hiyo Yona alitazama ile, nadhani hofu ikawa kubwa zaidi. Ingawa upande mwingine kisa hiki ni kama kinaeleza hofu nyingine ya upande wa pili, kwamba Mungu atamtuma, lakini Mungu anaweza asitekeleze kile ambacho amesema.
Yeah.
Yaani anaweza akawa na huruma tena kwa wale watu. Nimeangalia kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 145.
Yeah.
Ndio.
Anasema mawazo ya kukejeliwa, kukataliwa, kule juu kabisa kwenye ibara ya juu kabisa, mawazo ya kukejeliwa, kukataliwa au mbaya zaidi kuteswa yalimlemea nabii.
Ndio.
Mama wetu anasema nabii alipowaza kuhusu magumu na kuonekana kutokuwezekana kwa agizo hili, alijaribiwa kutilia shaka hekima ya wito huo. Kwa mtazamo wa kibinadamu ilionekana kana kwamba hakuna ambacho kingepatikana kwa kutangaza ujumbe wa namna hii. Yaani kwa lugha nyingine hakuona kama watabadilika hawa jamaa. Atafanya kazi haitakuwa. Lakini nadhani hofu ilimzidi. Kwa hiyo sasa akaona kwamba usalama wake Kwa Mungu haupo. Nafikiri ndio maana mwandishi ametumia neno wahaka. Kwa kuna wakati unafanya vitu, yani unaanza kujua kwamba tayari, yani akili haina utulivu hii tayari. Na Yona akili yake haikuwa na utulivu. Anakimbia. Tunaomba Mungu atusaidie. Sio lazima iwe wito wa Mungu, lakini majukumu yote yale ambayo yanatukabili kwenye maisha haya, tujifunze kumwelekea Mungu kutafuta msaada kuliko kukimbia wenyewe. Ona sasa anakukimbilia wala haimsaidii. Lakini mimi napenda Mungu alivyoenda naye, na inaonekana ni hofu hii ndio ilikuwa imemwelemea na ndio maana anafanya vituko.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, unaweza kuelezeaje uzoefu sio wa kawaida alioupitia Yona kwa siku tatu?
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana na maelezo ambayo mchungaji Mika ametupatia juu ya kukimbia. Nikakumbuka kwa kweli tunakimbia mambo mengi na tena tunayakimbia kwa namna ambayo haisaidii. Yona hakutatua tatizo lake kwa kulikimbia. Kukimbia kulimzamisha tu katika magumu zaidi. Mungu aliyemwagiza kuhubiri toba katika mji wa Ninawi alikuwa na uwezo kamili wa kumtegemeza, kumsaidia na kumtia nguvu. Ninajua wengine wanakimbia kwa hata kunywa pombe, na kwa namna hiyo kwa kweli hazisaidii, zinamuingiza kwenye matatizo magumu zaidi. Lakini nimeliona hilo likiungana na swali ambalo mwenyekiti umeniuliza juu ya
Ndio. Pumziko la Yona.
pumziko hili la Yona ambayo liligeuka kama tukio ambalo wapo wanaodai ya kwamba kwa sababu ya hii habari ya Yona kwenye kitabu cha Yona, wapo wanaodai kwamba sio habari ya kweli. Unawezaje kukaa kwenye tumbo la samaki siku tatu ukabaki hai?
Kwa siku tatu usife.
Kwamba mmeng'enyo wa kawaida wa asili unaofanyika ndani ya mnyama huyu ambaye ingawa ni wa baharini au ndani ya maji, lakini unawezaje ukatoka vivyo hivyo? Sasa nachojifunza katika somo la juma hili ni kwamba yeye aliyetuma, kumradhi nikitumia jina hili Jobo, katika bahari ile,
Kimbunga.
kimbunga hicho, anashindwaje kutawala samaki ambaye aliwaumba yeye? Yeye huyo huyo ambaye anataka hao watu wa Ninawi wakatili wale ambao hawafai hata kuelezea kwa lugha ya ukatili ambao mwandishi mwingine anapendekeza mahali pengine ya kwamba inavyoonekana hata utesaji kwa njia ya msalaba, Waashuru hao ndio waliozindua hilo zoezi, ukatili uliokuwa na viwango vya juu. Lakini sasa Mungu anaamua kwamba licha ya kwamba Yona ameamua ajitupe, atupwe katika bahari, hata kama yu radhi kufa, anatuma samaki na samaki anammeza Yona, na Yona anaenda kwenye mpango wa Mungu bila kupenda kwa namna fulani, lakini anaona hali yake ilivyo mbaya akiwa ndani ya tumbo la samaki. Jambo la kwanza katika hiki sehemu hiki ambacho sio cha kawaida ni kwamba siku tatu, wengine wanatamani wangehesabu saa 24 24 24. Niliona kitu ambacho katika mwongozo wetu kimefafanua pia vizuri anapozungumzia juu ya namna ambavyo nahau ya Kiebrania iliyotaja juu ya siku tatu ambayo baadaye Bwana Yesu anainukuu akisema kama Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, vivyo hivyo naye atakuwa katika tumbo la nchi au ardhini siku tatu. Na kabla sijaisoma hiyo kwenye ukurasa 146, ninakumbuka katika juma lililopita mchungaji Mika alipozungumzia juu ya namna ambavyo sio tu swala la namna ambavyo Mungu anashughulika na viumbe vya asili, lakini namna pia ambavyo katika historia tunaona namna ambavyo, nadhani alizungumzia swala la kuhesabu, lakini ngoja nisome 146 ile paragrafu ya mwisho. Je, mtu anaweza kuishi ndani ya tumbo la samaki? Nahau ya Kiebrania siku tatu mchana na usiku Imeonyeshwa kwa wazi pote katika Biblia na vyanzo vingine kumaanisha muda unaoanza katika siku ya kwanza, yani siku ya tukio, na kumalizika katika siku baada ya ile inayofuata. Na hivyo inafanya siku tatu: siku ya kwanza ambayo ni ya tukio, siku inayofuata na ile inayofuata ile inayofuata. Hivyo inafanya siku tatu, siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na hivyo licha ya kwamba sio lazima hiyo siku saa 24, anamalizia maelezo hapa. Zaidi ya hayo, zinatolewa taarifa kuhusu habari za mabaharia wa kisasa au watu wengine waliomezwa na mnyama wa aina hiyo na kuja tu kupata nafuu saa nyingi baadaye. Hivyo kuna habari za namna hiyo. Lakini katika kuwa ndani ya tumbo la samaki siku tatu, tukio hili ambalo limeelezwa vizuri katika ukurasa 139. Yona kwenye sura ya pili ya kitabu cha Yona anaonekana akigeuza mawazo yake, akifikia hatua ya kutambua sasa nimeisha. Anaelekeza mawazo yake kwenye hekalu. Yaani poneo lake ni hekalu, mahali Mungu alipo. Na nisome sasa ile ya kati pale anaposema japo alikuwa katikati ya bahari katika hali ya hatari. Yona katika ombi lake anaomba kuhusu hekalu, atatazama kukabili hekalu lako takatifu. Anasema ni nini kinachoendelea hapa? Hekalu linakuwa kiini cha ombi hili na linapaswa kuwa kiini cha maombi kwa ujumla. Ninapendezwa na maelezo ya mwandishi, lakini ninawiwa kuweka aya ambayo ingawa hakuitaja hapa moja kwa moja, inapatikana kwenye Waebrania sura ya 6 aya ya 18 hadi ya 20, juu ya uhusiano wa mtu na wokovu au tumaini lake ambalo lipo kwenye hekalu. Kwa nini hekalu? Yona anajua kile ambacho tunajifunza juma hili. Mungu anatuacha mpaka tutambue uhitaji, hali yetu ya kumtegemea kabisa, ili tusije tukajivuna kwamba pale ningefanya hivi, lakini ifike hatua uone huna njia nyingine isipokuwa yeye, ili yeye apokee hiyo sifa ambayo ni stahiki kwake.
Isipokuwa Mungu.
Waebrania 6 aya ile ya 18 anasema juu ya matumaini kwa wanaomtumaini Mungu. Aya ya 18 na ya 19 na 20 anasema ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika. Ukiangalia muktadha wa aya hii, vitu vile viwili vimetajwa kabla ni ahadi na kiapo. Ahadi za Mungu kwetu na tunavyoingia kwenye kiapo au maagano baina yetu na yeye. Aya 18, ili kwa vitu hivi viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulio nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Nanga huwa inaenda chini katika bahari au ziwa, lakini hii nanga inayotajwa kwenye Waebrania inaenda juu, inaenda kwenye hekalu. Yona anapotambua ya kwamba kimbilio na tumaini lake ni Mungu, ni Bwana Yesu, anaelekeza nanga yake kwa yeye aliye juu. Na katika hekalu Bwana anampatia matumaini tena. Yona hatimaye anauelewa ukweli huu muhimu wa ujumbe ambao alitumwa kueleza kule Ninawi, na alafu samaki anapelekwa kumpeleka kwenye kituo cha kazi, maana yuko tayari kuhubiri, hata ingawa baadaye tutaona ni aina gani ya hubiri alilolitoa. Lakini kwa kweli baada ya hapa ndipo kazi inakwenda kufanyika.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, mwitiko wa Waashuru Ninawi kwa mahubiri ya Yona unatufundisha nini juu ya utume hata kwa wale wasiotegemewa bila kuacha staili ya hubiri la Yona?
Asante mwenyekiti. Ni Nilikuwa nafuatilia pastor alivyokuwa anafanya uchambuzi wa pumziko hilo lisilo la kawaida.
Mm. Mm-hmm.
Wazo likanijia, hivi Mungu hapa anamlazimisha Yona? Jibu likaja, Mungu halazimishi mtu kumtumikia.
Yeah.
Mungu ameona mtoto wake kuna kitu ambacho anahitaji kusaidiwa.
Mm-hmm.
Yule samaki aliandaliwa sio ili amshinikize Yona aende.
Mm-hmm.
Yona alihitaji kupumzika kidogo. Lakini sasa alikokimbilia huko huko Bwana. Najua Elia yeye alipokuwa anakimbia alikaa chini ya mti gani mretemu.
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 Lakini Yona Bwana aliandaa samaki akae pale ndani. Ingawa Bwana alitaka kuzungumza juu ya siku za mbele, juu ya kile kitakachotokea kwa Yesu, lakini kwa kweli Yona alihitaji pumziko. Amepaniki, sijui niseme.
Ana wahaka mkubwa.
Yani anahangaika, hofu ile imempeleka sasa akili haifanyi vizuri. Kwa si kwamba Mungu anataka kumwambia utake usitake utaenda kufanya.
Tafanya.
Mungu hafanyi hivyo. Mungu halazimishi mtu, lakini kama baba kuna wakati mtoto anaweza kuwa si kwamba hawezi kitu ila ameogopa.
Mm. Na ndio maana anapopata akili ndipo samaki anapelekwa.
Kwa hiyo utaona kwamba anachofanya Mungu sio kumshinikiza.
Yeah.
Naam.
Ila na Mungu anashughulika nasi hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna nyakati huenda sisi tunakimbia sana kusema mtu amefanya dhambi.
Mm.
Lakini kuna nyakati ni kwamba umelemewa, umehemewa na sasa hata akili haijatulia, lakini Mungu kind of anasema tulia, tulia kidogo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tulia kidogo mwanangu. Na unaona anaomba akitokea kwenye lile tumbo. Na maana mtu ambaye hajatulia vizuri hata hawezi kuomba vizuri.
Mm.
Na Mungu anasema okay, sasa twende basi. Hajapona vizuri lakini amepata pumziko. Na unajua sisi
Yapona vizuri.
wahubiri tunapenda ukisoma kaneno kadogo basi ukaeleze eleze.
Yeah.
Kaeleze sana. Kwa bahati mbaya sana rekodi ya Biblia haitupatii Yona akifanya hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Ni kama alikuwa na maneno ya aina moja tu. Labda tuangalie pale Yona 3 mstari wa 4. Hata nilikuwa sijamfungua, lakini nafikiri Biblia yangu huwa tunaelewana siku zingine.
Vidole vyako vinapatana na Biblia yako.
Sikae mbali.
Mm.
Yona sura ya 3 mstari wa 4, hubiri la mtu huyu.
Yeah.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Mji wa Ninawi. Yes. Yes.
Na kwa bahati mbaya sana hata haionekani kutoa maelezo zaidi kwingine.
Kabisa.
Nimetumia muda kusoma tena Yona yote, nione huenda kuna mahala panaeleza kwamba akafafanua na kuambia dhambi zenu, haya mnayofanya na haya Mungu hawezi tena kuwavumilia. Angalau wewe tunasema mhubiri unapohubiri angalau uweke katumaini sasa.
Mm.
Msipotubu,
Mm.
mjue tu Bwana yuko juu yenu. Yeye anawaambia baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Basi.
Yaani amewaletea taarifa. Unajua tuna ujumbe wa malaika watatu. Unaweza ukasimama tu kawa unasema umeanguka, umeanguka Babeli.
Yeah.
Lakini ule ujumbe una kaeneo kanasema tokeni kati yake.
Ndio. Ufunuo 18.
Msishiriki dhambi zake. Inazungumza ikishasema umeanguka, lakini inasema tokeni.
Inasema tokeni. Yeah.
Pale mwanzo imesema mcheni Mungu na kumtukuza.
Yeah.
Lakini mtu wa Mungu huyu yeye alihubiri kwa usahihi ujumbe aliopewa.
Mm.
Baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Taangamia.
Na basi anahubiri hivyo.
Mm.
Lakini jambo la ajabu, ule ujumbe kwanza unajiuliza kwa nini aende kuhubiri?
Mm-hmm.
Anahubiri tu awaambie mnaangamizwa, si wangeangamizwa tu.
Mm-hmm.
Anahubiri ili waone uwezekano wa kuokolewa.
Yeah.
Ndio maana ya kuhubiri.
Yeah.
Na wao walijua hili bayana kwamba kama ingekuwa ni kuangamizwa wangekuja tu wapige. Lakini kutuambia mapema baada ya siku 40 maana yake tufanye kitu. Wanafanya nini? Biblia imeeleza kwa mafungu kadhaa ambayo yameorodheshwa.
Mm.
Hata niyasome tu kwa haraka.
Mm.
Nikisoma fungu la 6 mpaka la 9 pale.
Ndio.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi. Kwanza kabla ya hiyo, fungu la 5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji, bali na wafunike nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake.
Okay.
Jambo la pekee hapa ni kwamba ujumbe ule wa Bwana ukafika, kwa sababu ni Bwana aliyekuwa anamtuma Yona.
Yeah. Mm-hmm.
Na ulipofika, ona ulivyozama vizuri. Wakajua hapa dawa ni kufunga na kumlilia Mungu.
Mm.
Na utaona ni kama walianza kufunga, alafu mfalme sasa anaikazia.
Anaiti, ndio.
Na yeye anashuka, anavaa magunia na sasa jambo la ajabu mpaka na wanyama.
Mm. Mm-hmm.
Wanyama nao wanavalishwa magunia. Nilikuwa nikitafakari nikaona walitaka sauti zote zipazwe kwa Mungu.
Yeah.
Mpaka na wanyama ambao hata hawajui kwamba kuna toba inafanywa, lakini ziende kwa Mungu. Na ukiitazama hii ni kama hawakutaka kuchukua wazo kwamba tutaangamizwa.
Mm-hmm.
Walisema tumemkosea Mungu, tufanye kitu.
Mm.
Tukitubu Bwana atafanya kitu. Na utaona kweli wamemlilia Mungu.
Mm.
Lakini tuna somo la kujifunza hapa kwamba ni kwa vile tu sisi huwa hatujiangalii, tunapenda kuangalia makosa ya wengine.
Yeah.
Lakini ni hivi, Mungu yule yule anayekujali wewe anamjali yule kama mtoto wake.
Mm.
Na ishara ya kumjali ambayo Yona alipaswa aielewe ni kwamba anapoambiwa nenda uwaambie wataangamizwa, maana yake alikuwa anaambia nenda uwaonye wajihadhari, vinginevyo wataangamia.
Naam.
Na yeye bahati mbaya hakuelewa neema ya Mungu. Hii inatuambia tuombe Mungu, Mungu atusaidie tusifike mahala pa kudhani kuna ambaye neema ya Mungu haiwezi kumgusa na kumbadilisha na kumwokoa.
Mm.
Na Ninawi ambayo haijapewa maneno mengi kwa mujibu wa kile kilichoandikwa, hata sijaona Mama White kama ameandika kwamba alienda akawa ni kama vile alikuwa anapita tu mwenye linani anasema baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Anapita anaenda, si unajua yale matangazo ya muziki
Anarudia hayo hayo.
nani, lakini Roho wa Mungu alikuwa na move. Kwa hiyo tunapoenda kwa watu twende na matarajio. Mungu anapotutuma kwa watu hatutumi ili waangamizwe, anatutuma ili watoke. Hata kama unahubiri ujumbe wa hukumu, nia ya ule ujumbe ni wokovu.
Waokolewe.
Naam.
Kwa hiyo hata kama unaona ni mtu yule ambaye amekuudhi sana, ukiona Mungu anakuambia nenda umwambie kwamba nitamshughulikia au nani, jua kwamba Mungu anatafuta, na Mungu nia yake ni kwamba hata kama mtu atakufa kutokana na matokeo ya kile kilichofanywa, lakini roho yake iokolewe.
Mm.
Yaani kabla ya pale amrudie Bwana, damu ya Yesu ifanye kazi. Na kwa hiyo watu wa Ninawi walifanya surprise ambayo bado nafikiri inazungumza kile ambacho kinatokea pia kwa watu wote duniani.
Amina. Ndio mchungaji Tuvako.
Nimebarikiwa kujua ya kwamba licha ya kwamba hubiri lilikuwa
La staili yake.
la staili yake hiyo, bado watu walimsikia Mungu wakaokolewa. Neno la Mungu haliendi bure, litarudi na matunda. Hata pale ambapo ingawa tunaweza tukasema staili hiyo, mtindo huo ni mgeni, likitoka kwa namna ambayo Mungu amekusudia liokoe watu, watu wanapolisikia kwa uwezo wa Roho wake, wanapoitikia wanaokolewa.
Amina.
Yeah.
Ninawashukuru sana wachungaji kwa uchambuzi huo.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la 12 hili, Nabii Mwenye Wahaka. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika siku ya leo katika sehemu hii ya kwanza, na tumeona mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika uhusiano huu wa Nabii Yona na Mungu. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na mpenzi msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii leo tukiwa katika somo la 12 katika kitabu cha Pumziko katika Kristo, Nabii Mwenye Wahaka. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, na tunaporejea tena ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, baada ya utume wenye mafanikio wa Nabii Yona, ni nani sasa anayeonekana kuwa na wahaka maeneo ya Ninawi?
Nakushukuru mwenyekiti. Labda nianze kwa kauli ile ile ya hapa kwamba kwa kweli kwa bahati mbaya unatamani kisa kingekomea kwenye sura ya 3. Pale ambapo watu wa Mungu wameupokea ujumbe kwa kuugua mioyo, wametubu, wameungama, wamemlilia Mungu wa mbinguni naye amewasikia. Ninadhani tungetamani kwamba hivyo vilele vingekuwa vilele vya wote, lakini kwa kweli kinachoonekana kwenye sura ya 4, ambayo kwa kweli ndiyo sura ya mwisho ya kitabu cha Yona, ni kinyume cha yale ambayo tungetarajia kwa yule aliyepeleka huo ujumbe. Yaani mwenye wahaka sasa ni nabii mwenyewe. Kuna jaribu mara nyingi la kuangalia kisa cha Yona kwa kumtazama Yona. Kisa cha Yona unapofika hasa sura ya pili, ya tatu, ya nne, of course tangu mwanzo, lakini hasa unapofika sura ya 4 unaona kilele cha nani anayestahili kutazamwa, kwamba kumbe Yona pamoja na kwamba ni mhubiri mzuri vile, lakini pamoja na kwamba alitoa ujumbe umeokoa mji mzima, Yona siye wa kuangaliwa, ni Mungu ndiye wa kuangaliwa.
Naam.
Yona anaonekana kama mtoto, kumradhi nikitumia mfano huu, mtoto aliyedekezwa ambaye analia kwa chochote hata kilicho kizuri badala ya kufurahi. Yaani mji unaokolewa, mwanamume ameketi amekasirika. Na adhabu yake ni kubwa. Ukiangalia kuanzia aya ya kwanza ya sura ya 4 ya Yona, anasema Mungu alighairi. Biblia yangu inaonesha kama inaunga sura ya 3 na ya 4 kwamba basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana. Kana kwamba haitoshi, Biblia inapoongeza haijazi ukurasa. Naye akakasirika. Yaani sijui alikuwa anapiga miguu chini, sijui alikuwa anapiga mikono chini, yaani amekasirika mwanamme. Kwa nini? Anasema akamwomba Bwana, akasema nakuomba Bwana, Bwana, sivyo hivyo nilivyosema. Yaani ule ujumbe nilivyoutoa ilikuwa itokee hivyo, sivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Anasema hiyo ndio sababu nalifanya haraka. Kwanza kichwani mawazoni mwangu nilisema hivi kwamba nitakwenda alafu utawaokoa. Umefanya vile vile kama nilivyosema. Anauliza, sivyo hivyo nilivyosema kwamba utafanya hivi? Ona sasa.
Licha ya ukorofi wao wote hukuwa adhibu, umewaokoa eti. Alafu nimefanya kazi ya kuhubiri hapa, eti sasa wamesamehewa tu hivi. Na si nilikwambia kwamba utafanya hivi hivi? Nalijua ya kuwa wewe huu Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Unamlaumu Mungu kwa tabia yake nzuri. Na unaweza ukafikiri leo, kwa kweli nilipokuwa naitafakari sehemu hii nilicheka, si kwa sababu ya kumcheka Yona, lakini kwa awali ni kitu cha kuchekesha, lakini tunakifanya hicho. Ukitathmini sana tulivyo makanisani, katika kazi, hata kazi ya Mungu, maeneo yetu ya ibada, kwa waumini wenzetu, mahali pa kazi, kuna mitazamo inayofanana hivi. Unaombea shirika lifanikiwe, halafu kiongozi fulani akifanikiwa kuliongoza lile shirika likafanikiwa, unamchukia yule kiongozi au unamuonea wivu. Hujawa Yona kweli? Sasa uliombea nini? Au ulitaka jina fulani ndilo lifanikiwe, lakini kile kitu kiende kwa jina lile, sio kwa jina lingine ambalo wewe hukutegemea. Unampangia Mungu. Mungu analaumiwa na Yona kwa wema wake. Halafu aya ya 3 nasema, basi sasa huyu Yona huyu, Bwana nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko niishi. Sasa tunajua Bwana alichofanya ambacho kinaonekana jinsi Bwana alivyomuuliza kwa maswali. Na unajua Mungu ni mwema sana. Oh, Mungu ni mwema mno. Yaani hamhukumu Yona, hamshushii viboko. Anamuuliza maswali kama vile anataka kumpa shule. Anasema hivi, unaona ni sawa kweli? Yona anatoka mjini, anakaa kule juu, Bwana anaweka mtango, anamwekea kivuli, halafu baada ya kivuli kile kuwekwa, anatuma juu, anatuma mabuu, buli na kula kile kivuli. Yona amefurahi sasa, amepata kivuli, kibanda chake pale amepata kivuli. Halafu Mungu anakwenda naye taratibu. Halafu anamfikisha mahali lile buli imekula ule mtango uliompa kivuli. Yona anapata jua la kumtosha, anazimia. Anapozimia anainuka. Aya ya 8 anasema afadhali nife mimi kuliko kuishi. Anarudia ile sala yake. Mungu akamwambia hivi, je, unatenda vyema kukasirikia mtango?
Mtango.
Wewe uliupanda huu? Anasema ndio, natenda vyema kukasirika hata kufa. Aya 9 Bwana anamwambia wewe umehurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuuotesha, yani ambao ulimea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Mimi je, ndio lile fungu letu kuu. Aya ya 11, haikunipasa kuhurumia Ninawi kweli, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000. Anasema wasioweza kupambanua kati ya mkono wa kulia na kushoto. Anasema tena wamo wanyama wa kufugwa wengi. Na hii ndio nikumbuka pia pastor alipozungumzia juu ya upendo wa Mungu hata kwa wanyama. Anataja na wanyama kwa jina kwamba na wamo humo. Sasa ninachokiona katika hatua hii ya sura ya 4 ni kile ambacho hasira zetu zinakuwa hasara. Hasira, hasara. Yohana na Yakobo wanatajwa kwenye Luka 9. Wakati Bwana Yesu alipotaka kupita katikati ya Samaria, akawatuma wapate kibali kwenye kijiji cha Wasamaria. Wale jamaa wakakataa. Walipokataa, Yakobo na Yohana wakaja, akamwambia
Moto.
tushushe. Tena hawamwambii yeye ashushe. Ukisoma ile Luka 9 aya 51 hadi 56 anasema unataka tushushe moto. Wana wa ngurumo. Hivyo kumbe sio Yona peke yake. Kwenye maandiko kuna watu wanatuwakilisha, wanaokuwa na Yesu, wanaokuwa na Mungu, lakini wana zile haiba ambazo tunazitanguliza badala ya mapenzi ya Mungu. Ninawiwa kusema katika kumalizia swali hili ya kwamba changamoto kumbe inayoonekana kubwa zaidi katika kitabu cha Yona sio watu wa Ninawi. Wamepokea ujumbe, wametubu. Mwisho hapa kinachoonekana changamoto kubwa ni mwanamume mmoja, mhubiri wa wale watu. Je, inaweza kuwa kweli leo ya kwamba unakuwa mhubiri mzuri, watu wanaokolewa, lakini wewe unakuwa mgumu kuokolewa? Ndicho kinachoonekana kwa Yona kwenye sura ya 4. Anakuwa mgumu kukubali msamaha, lakini watu wameokolewa. Badala ya kushangilia, anakuwa kama yule bwana kwenye Luka sura ya 15, yule kaka wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu amerudi, watu wanashangilia, yeye amesimama nje anakasirika.
Mimi nimekuwepo hapa siku zote.
Siku zote nilikuwa hapa sijachinjiwa. Ndio haya haya. Unaona ni kama hili jambo linajirudia, linajirudia, linajirudia. Kumbe Mungu anatuambia kuna ubinafsi wa kusalimishwa hata kwetu tunaojua ukweli, tunaotangaza ukweli. Na hilo Yona alipitia katika uzoefu wake.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, Mungu anatarajia nini sasa kwa wale wanaomtumaini katika suala zima la mahusiano baina yao na yeye na watu wengine?
Yeah. Leo tumemsema Yona sana nafikiri. Ingawa pastor amesema tumwangalie Mungu. Hapa kuna kama alivyohitimisha pastor, Waninawi hawaonekani tena kuwa na shida. Wao wanatubu. Shida iko kwa Yona. Yona na Mungu anajua ukaidi wa Yona. Na huenda kwa jibu rahisi sana, kwa nini Mungu alimchagua Yona kumtuma kwenda kwa watu hawa? Ingawa ni kweli Mungu alitaka waokolewe, lakini shida kubwa ya Mungu zaidi ilikuwa kwa Yona. Mungu ameona, mwandishi anapendekeza kwamba chuki ya Yona kwa wale wenzake ni kubwa mno kiasi kwamba inahitaji ishughulikiwe. Na Mungu anamwambia namna ya kushughulika nayo, uende. Uende Ninawi. Kwenye sehemu hii tunapelekwa kwenye kitabu cha Yuda. Ningependa nisome Yuda aya ya 20 hadi 23. 20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, mkazo fungu la 21, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyanyua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi walilotiwa uchafu na mwili,
Lililotiwa uchafu.
lililotiwa uchafu na mwili. Mwandishi anasema ili kulinda au kupitia uzoefu wa neema ya Mungu binafsi, anasema njia ya hakika ya kulinda huu upendo, amesema ni kuwafikia wengine. Katika mafungu yanayofuata Yuda anatuambia namna ya kuwafikia, kuwahurumia, kuwaokoa na kuwanyakua kutoka kwenye moto. Kwa hiyo Yona anatumwa makusudi ili aokolewe. Na ndiyo maana Mungu anaenda naye hatua kwa hatua. Na basi kitabu hakisemi alishaje, lakini Mungu alimpeleka pale makusudi. Kuna maelezo haya ni mazuri sana, nidhani yasome bila kuyaeleza sana.
Ndio.
Ukurasa wa 142 mwishoni pale. Mungu alimuita Yona kwenda Ninawi kwa sababu huenda Yona hakutumia muda mwingi akifikiria kuhusu mahusiano yake na Waashuru kabla ya wito wake maalum.
Huenda alijua kwamba hakuwapenda, lakini hakujua kiasi gani aliwachukia au umbali ambao angeuendea ili kuwakwepa hata baada ya kuupata wito.
Mm. Mm. Mm.
Yona hakuwa tayari kuishi na Waninawi kama majirani kule mbinguni. Yona hakujifunza kupenda kama Mungu apendavyo. Mungu anamuita Yona aende Ninawi kwa sababu Mungu anawapenda Waninawi na kuwataka katika ufalme wake. Lakini pia Mungu anamuita Yona kwa kuwa Mungu anampenda Yona.
Mm-hmm. Yeah.
Wote ni watoto wake, Waninawi watoto wake.
Yona.
Wana shida yao, wana maabudu ya sanamu yao na vituko vyao vingine. Yona naye na shida naye ya hasira iliyopitiliza, anawachukia dhambi, ingawa zinatofautiana.
Mm.
Mungu anataka Yona apate pumziko la kweli litokanalo tu na kuwa katika mahusiano yanayookoa na yeye, na kwa kutenda mapenzi ya Mungu yanayojumuisha kuwafikia wengine na kuelekeza katika imani na tumaini hilo. Kwa hiyo kuna wengine tunatumwa kwenda kuhubiri, unadhani unaenda kushughulika na wale, kumbe Mungu ana kitu anasema, nisipompeleka pale huyu habadiliki.
Mm.
Na kwa hiyo Yona alienda hapa na nashukuru Mungu anavyoshughulika na Asia. Ndio maana mimi huwa nasema ukiona Mungu anakutuma kuhubiria watu, usifikirie sana wale watu. Fikiria Mungu anataka kufanya nini kwako.
Mm.
Na ndio maana anaenda na wewe. Na kwa kweli utaona ndio maana alikuwa anaenda, jamaa anamlalamikia Mungu kabisa, Yaani ni kwamba Yona haoni kama anakosa.
Yeah.
Lakini Mungu anajua shida ya huyu ndio nataka nitatue zaidi. Hivyo tu mwenyekiti naweza kusema.
Asante Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, kulingana na uzoefu wa Yona pamoja na watumishi wengine walioitwa kuongoza watu wa Mungu, tunajifunza nini juu ya walengwa wa awali wa fundisho la kupumzika katika Kristo?
Nakushukuru mwenyekiti, naona kama unachoniuliza kinaungana vizuri sana na kile ambacho Mchungaji Mika amekieleza vizuri sana, namna ambavyo Mungu anashughulika na watu wanaoitwa kwa ajili ya kazi anayowapatia. Na kwa maana hiyo basi hao ndio walengwa wa awali. Ndio walengwa wa awali wa hilo fundisho mahususi la pumziko katika Kristo. Ninaomba nisome nukuu moja ipo kwenye ukurasa 143 na pengine nikasema mifano michache katika hili.
Ndiyo.
Katika agizo alilopewa Yona alikabidhiwa jukumu zito, bali yeye aliyemwambia aende alikuwa na uwezo wa kumtegemeza mtumishi wake na kumpatia mafanikio. Nabii angetii pasipo kuuliza maswali, angepona katika uzoefu mwingi mchungu na angebarikiwa mno. Bali katika saa ya kukata tamaa kama kwa Yona, Mungu hakumuacha. Kupitia kwa mfululizo wa majaribu na majaliwa ya ajabu, ujasiri wa nabii kwa Mungu na uweza wake usio na ukomo kuokoa ulikuwa uamshwe. Unamfikiri Yona tunayemtafakari leo, lakini usimwache katika hali ya kuwa pweke na wengine wengi sana. Musa alipoitwa, ninaamini pia Mungu alimuita kwa ajili yake kwanza. Ni mlengwa wa awali. Mungu alipomteua Daudi baada ya Sauli kuwa very disappointed, yani alikatisha tamaa hata mapenzi ya Mungu kwa mtawala ambaye anawakilisha tabia ya Mungu. Mungu akaita Daudi mwana wa Yese, na unaona orodha ya matatizo ya Daudi ukiyaorodhesha ukayaweka sambamba na matatizo ya Sauli, unaona ya Daudi ni mengi zaidi. Lakini Mungu, Daudi anaitwa mtu baada ya moyo wa Mungu. Ninachojifunza ni kwamba Daudi alijua Mungu alikuwa anashughulika na yeye. Unaona, ukiendelea orodha inaendelea, ni ndefu tu, ya watu wa Mungu ambao walikuwa kumbe ndio walengwa wa awali wa mpango wake. Sasa Yona alichukua muda mno kuliona hilo, na hata hii sakata inayoendelea kwenye sura ya 4 mpaka mwisho ambayo hatuambiwi, baada ya swali la Mungu kwenye aya ya 11 ambayo ndio fungu letu la kukariri, ambayo ndio aya ya mwisho ya kitabu cha Yona. Yona alijibu nini?
Kama kuna visa katika Biblia vinaisha katika mtindo ule waandishi wa tamthilia, wa riwaya wanaita mwisho ulio na maswali, suspense. Ni mwisho wa kitabu cha Yona. Big suspense. Yani inaisha habari ya Yona katika swali na hujui Yona alijibu nini baada ya hapo. Lakini ukweli ni huu ya kwamba ilimchukua muda sana Yona kugundua kwamba ndiye mlengwa wa awali. Hili linanisaidia nini mimi leo? Mwenyekiti, hili linanisaidia kujua ukiona mtu amechaguliwa kuwa mzee wa kanisa, amechaguliwa kuwa mchungaji, ameitwa kuwa mchungaji, amechaguliwa kuwa mwenyekiti, kiongozi katika ngazi yoyote, kumbe kama tulivyoona muktadha huu, Mungu anaanza kushughulika na yeye. Na mwandishi mwingine alikuwa anaongea juu ya Musa, anasema na Mungu yuko hivi, anaposhughulika na Musa anamfanya spectacle, anamfanya kitu cha kuonekana, ili wote anaowaongoza wanapomtazama, yule mtu anapomkamata Mungu kweli kweli, wale wanaomtazama wamuamini Mungu. Na hivyo ni huduma nyenyekevu sana. Mtu anapoitwa kuongoza anakuwa mlengwa wa awali kwa namna ambayo inabidi imnyenyekeze zaidi, kwamba kumbe yeye ndiye mlengwa wa kwanza na wale anaowaongoza wanapaswa kuwa wafuasi wa ile tabia ya Mungu ambayo inapaswa iakisiwe kwake.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunawezaje kuwa Wakristo hai kanisani lakini bado tukawa wakaidi kama Yona?
Kwa mujibu wa somo hili, naweza kusema hoja moja. Kama hatujakubali kurekebisha mahusiano yetu na waumini wenzetu, tukadhani kwenda mbinguni ni kumfurahisha Mungu tu. Kwa hiyo huku hatujui kwamba kumfurahisha Mungu kunaanzia kwa wale unaohusiana nao. Na hapa si kanisani tu, hata nyumbani. Wewe unakazana tu uende mbinguni, lakini hapa hujarekebisha. Kumbe Mungu anataka, na kuna fungu kwenye Yohana linalosema kwamba utawezaje kumpenda Mungu ambaye hujamuona na wakati unashindwa kumpenda mtu ambaye unaishi naye. Kwa hiyo fundisho hili linachotuambia ni kwamba kama kweli tunataka kudhihirisha badiliko letu kwa Mungu, tukubali wajibu wetu wa kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wale tunaoishi nao, wanadamu wenzetu. And then itakuwa rahisi mioyo yetu, maana wale ndio wanatunyenyekesha, ndio tunaokaa nao. Itakuwa rahisi kwa mioyo yetu kutengenezwa, kuruhusu Mungu kututumia kwa ukamilifu. Kabla ya pale, unajua nimeshawahi kusikia mtu anasema, huyu akienda mbinguni mimi siendi. Anasema tu na si mara moja. Kama hii mbingu anaenda huyu, na kuhakikishia mimi sina haja na hiyo mbingu. Hajawa tayari, ni kweli hajawa. Kumbe inahusisha. Hapa ndipo mahala petu pa kwanza pa kujipima. Kama una watu ambao wewe unaona hawa, yani hata Mungu ikitokea akaonekana unapata hasira. Yani maana yake ni hiyo. Kwa hiyo nachoona hapa ni kwamba Mungu anataka kwa kisa hiki cha Yona tujue, si kwamba Mungu alikuwa anataka kumwaibisha Yona, lakini alikuwa anashughulika na tatizo halisi ambalo yawezekana hata leo linatutafuna. Tuko bize, tunashughulika kwa bidii kwenda mbinguni, lakini uhusiano wa mlalo uhusiano wetu sisi kwa sisi, nyumbani kwetu, kazini na binadamu majirani zetu au wengine, huo hatuoni kama ni muhimu, ila tunaenda mbinguni. Kumbe kwenda mbinguni ndio huku kipimo kwamba Mungu ametubadilisha kinajidhihirishia hapa.
Asante Mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la 12, Nabii Mwenye Wahaka.
Naamini umepata fundisho kubwa katika somo la leo, ni namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha mahusiano yetu sisi kwa sisi na mahusiano yetu na Mungu, ili basi safari yetu ya mbinguni iweze kuwa na maana zaidi. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:15 jioni na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa mafundisho ya Biblia kupitia kipindi hiki cha Mwongozo wa Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mkuu, muumba wetu, wewe ambaye ni upendo, wewe ambaye ni mwokozi wetu na mpaji wa vyote vilivyo vyema, uhimidiwe na utukuzwe kwa sababu ya rehema zako kwetu. Somo la leo na juma hili limetufunza ya kwamba hata katika maisha ya Yona mwana wa Amitai, wewe ulikuwa katika maisha yake ukiendelea kumwokoa. Tunakushukuru kwa sababu ya uvumilivu wako, na tunaomba ya kwamba utusaidie kuielewa shabaha yako kwetu, tusikawie kukubali wokovu wako. Na hivyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapoisikia sauti yako, kama watu wa Ninawi walivyoitika, basi akaitike vivyo hivyo, na kwa namna hiyo tupate kuokolewa. Lakini wakati huo huo, wale tunaopewa dhamana za kuongoza kazi yako kwa mahali katika jamii tulizo nazo, tusaidie tusiwe kama Yona, tuwe tayari kukubali wokovu kwetu kwanza, na kwa namna hiyo kuakisi kwa wengine. Nashukuru umesikia, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Manase Rusaka akituchanganyia picha mtambo wa Uingereza na fundi mitambo yetu Daudi Makongoro. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.